Wakati huu mara baada ya Young Africans kumfurusha kocha, ni kwamba rasmi iko kikosi cha Young Africans kitakuwa kinarejea hapa nchini kwa ajili ya kujiandaa sasa na mchezo dhidi ya kikosi cha Silver Strikers. Na wacha nikwambie mpaka sasa Azam FC ameshajichukulia milioni 30, Young Africans milioni 25, Simba yeye amechukua milioni 20 mpaka hivi sasa, huku Singida akiwa amechukua milioni 15 kwa mujibu wa Felix Johnson. Lakini nikwambie tu mara baada ya haya yote kutokea kwa Young Africans kuelekea katika mchezo wa kupindua meza Silver Strikers hii leo, Young Africans wanaanza rasmi kuuza tiketi zao kuelekea katika mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute, mchezo ambao utakuwa na ngendemo nyingi. Lakini kikosi cha Young Africans kitaingia Dar es Salaam Jumatatu saa 2 usiku na kwenda nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Yaani wachezaji wakifika wataelekea nyumbani moja kwa moja kwa ajili ya mapumziko na watafanya mazoezi baadhi hii leo huko huko Malawi ni kabla kuanza safari, na wakifika wachezaji wote wanaenda kupumzika, na Jumanne wataingia kambi rasmi kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wa Jumamosi tarehe Jumamosi Oktoba 25 saa 11 jioni. Mechi itapigwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi saa 11 jioni ndipo ambapo hii mechi itakapopigwa Mtanzania. Tusubiri tuone jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Cha kusubiri ni jinsi ambavyo Simba Sports wao watakavyoendea huo mchezo mgumu, I mean Yanga watakavyoendea huo mchezo mgumu dhidi ya kikosi cha Silver Strike, na ni mchezo ambao kwao inabidi wafanye kila linalowezekana kupindua meza. Wataweza kupindua meza ama la, ni swali la kusubiri na kuona Mtanzania popote pale ambapo unanitegea sikio. Mimi nikushukuru sana wewe ambao ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tupatane tena katika mambo mengine yanayofuata. Asante baba.